Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ayuha almushahidun alkiram, ndugu watazamaji wetu tukufu, leo hii alhamdulillah, ma sha Allah, bitawfiqillah, tunakuja mbele yenu na maudhui isemayo man huwa sufiyu, ni nani sufi? Sufi ni mtu gani? Na kwa nini nimekuja na maudhui hii au anwani hii? Leo hii katika mitaa yetu mbalimbali kuna kauli zinazungumzwa kuhusiana na huyu sufi. Imefika pahala imeonekana kama kwamba mtu anapoitwa sufi kwamba ni moja katika sifa au majina ya aibu, lakini hili jina sufi sio jina la aibu, bali kila mmoja wetu katika sisi Waislamu anapoitwa sufi ni sifa nzuri na ni jina zuri, kwa sababu tasawuf ni akhlaq, tasawuf ni tabia, na sio akhlaqi tu, bali ni akhlaqun hasana, ni tabia njema. Ndani yake kuna mambo mengi sana. Man huwa sufi, tunataka tuanze kuangalia kwamba huyu sufi ni mtu gani, ili jamii ipate kujua na kuamini kwamba kumbe sufi sio jina baya, ni jina zuri sana, bali kila mmoja katika sisi Waislamu anatakiwa ajinasibu nalo jina hilo. As-sufiyu huwa shakhsu alladhi yattabi'u at-tasawuf. Sufi ni mtu ambaye anaifuata tasawuf. Ma huwa tasawuf? Maa anna hunaka taarif, pamoja na kwamba kuna definition nyingi sana kuhusiana na neno tasawuf, lakini tasawuf huwa nahjun ruhiyun fil Islam, ni njia ya kiroho katika Uislamu, yurakizu ala tatwiri arruhi, iliyojikita katika kumwendeleza mtu kiroho, wa tawasul ma Allah, na kuwasiliana na Mola wake, yani kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ufupi, huyo ndiyo sufi, lakini pia hiyo ndiyo tasawuf. Ni mtu ambaye anaifuata tasawuf, na tasawufu ni njia maalum ya kiroho katika Uislamu inayojikita juu ya kumwendeleza mtu kiroho na kuwa karibu, yani atawasul ma Allah, kuwa karibu mtu huyo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa lipi ambalo huyu sufiyu analolitilia umuhimu zaidi katika maisha yake na ambalo anajishughulisha nalo zaidi ili awe sufi wa kwelikweli? Yahtamu sufiyuna bitatuhiri nafsi. Masufi, mtu akiitwa sufi, masufi wote duniani wanajishughulisha, jambo la kwanza kabisa wanalolitilia umuhimu katika maisha yao na wanalojishughulisha nalo ni tathiru nafsi, ni kuitaharisha na kuisafisha nafsi. Kuisafisha nafsi kivipi? Tutakuja kueleza baadaye kidogo. Lakini wa tahqiqi taqwa, madhumuni na lengo ni kuifikia takwa, kuufikia ucha Mungu, walusulu ila mustawa alin min alwa'i ruhi, na kufikia katika mustawa wa juu kabisa, katika daraja ya juu kabisa katika ufahamu wa kiroho. Hilo ndilo ambalo anashughulika nalo au analolitilia umuhimu nalo sufi, mtu anaitwa sufi. Nafikiri mpaka hapo, ndugu mtazamaji, utaelewa na utafahamu kwamba sufi, mtu kuitwa sufi sio sifa mbaya wala sio jina baya, ni jina zuri kabisa.
Sasa huyu sufi ana sifa zake, ziko nyingi sifa za sufi, lakini nitazitaja nne maarufu. Sifatu sufi, sifa za sufi. Sifa ya kwanza attaqwa, ucha Mungu. Hiyo ndiyo sifa ya kwanza kabisa. Sufi lazima ajipambe na ucha Mungu. Ucha Mungu ni nini? Hunaka taarifun kathira haula taqwa, kuna definition nyingi sana kuhusiana na hili neno taqwa, neno ucha Mungu. Lakini maana ya jumla ya ucha Mungu, ittiba'u al-awamir wa jitinabu an-nawahi, kufuata maamrisho na kujiepusha na makatazo. Ma atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, aliyokuja nayo mtume kwenu yachukueni muyafanyie kazi. Humo ndipo unapopatikana ucha Mungu. Wama nahakum anhu fantahu, na yale aliyokukatazeni mtume yaacheni, msiyafanye. Huo ndio ucha Mungu. Na yuko mwanachuoni mmoja anatuambia katika kufasiri takwa, nimesema kuna definition nyingi sana za takwa. Yeye anasema at-taqwa waqiyun nafsi an ghadabillah, ucha Mungu ni kuiepusha nafsi na hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo sifa ya kwanza ya sufi ni kujipamba na ucha Mungu. Sifa ya pili azuhudu, kupa nyongo dunia, kuipa nyongo dunia. Sufi lazima aipe nyongo dunia, na hii ni sifa inayomhusu kila Muislamu kwa sababu ni mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Muislamu yeyote akijipamba na sifa hii, maana yake huyo ni sufi, hata kama anaisema vibaya, analisema vibaya hili neno sufi. Lakini naamini leo hii baada ya kukufahamisha ndugu yangu katika imani kwamba kumbe moja katika sifa za sufi ni azuhdu, kuipa nyongo dunia, maana yake ni kwamba tutakuwa pamoja mimi na wewe sasa katika kulikubali hili neno na kuingia ndani ya usufi moja kwa moja, na ndio hiyo tasawuf. Sasa azuhudu, zuhudu ni nini? Zuhudu ni al-ibtiadu ani dunya wa adamu taalluqi biha. Zuhudu ni kujiweka mbali na dunia na kuacha kushikamana na dunia. Haimaanishi kuiacha dunia moja kwa moja. Allah anasema wala tansa nasibaka minad dunia, lakini usiipeleke mbele dunia ukaiacha akhera. Na Allah anatushangaa katika hilo, anatuambia ndani ya Qur'ani katika suratul A'la kule, bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa, ninyi mnapeleka mbele sana maisha duniani hali ya kuwa akhira ndiyo bora na ndiyo yenye kubaki. Hiyo ndiyo maana ya zuhudu, na kila sufi moja katika sifa zake ni azuhudu. Sifa ya tatu ya sufi ni adhikru, kumtaja sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wadhkuru llaha dhikran kathira, hiyo ni amri ya Mwenyezi Mungu, na kila mwanalugha anafahamu hii udhkuru ni nini. Hii ni filu amri, ni kitendo cha kuamrisha hichi. Tunaamrishwa tumtaje Mungu, tena wasabihuhu bukratan wa asila, mumtakasee asubuhi na jioni. Na mmoja katika wale wenye kupata kivuli siku ya Kiyama, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa rajulun dhakara Allahu khaliyan fafadat ainahu, mtu aliyemtaja Mwenyezi Mungu kikweli kweli, ikafika pahala mpaka macho yake yakabubujikwa na machozi kwa sababu ya kumtaja Mungu. Ndio maana iko kauli inasema udhkuru llaha hatta yaqulu annaka majnun, mtaje Mwenyezi Mungu au mtajeni Mungu mpaka watu waseme kwamba nyinyi ni wanda wazimu, mpaka watu waseme kwamba wewe ni mwanda wazimu. Wakati mwingine mtu anapomtaja Mwenyezi Mungu na ule utajo ukaingia ndani ya nafsi kwa yale mambo anayoyafanya, basi watu huwa wanastaajabu, na mwisho wa siku huyu mtu anapachukua majina mengi. Na ndio maana leo hata huyu sufi kwa sifa hii ya kumtaja Mungu, basi leo anaonekana sufi kama mwanda wazimu, lakini ukweli wa mambo, sufi ni mtu muhimu sana, na kila Muislamu lazima ajipambe na usufi. Hiyo ni moja katika sifa za sufi. Sifa nyingine ya sufi ni atawadhu, unyenyekevu. Unyenyekevu, unyenyekevu maana yake ni nini? Unyenyekevu ni kinyume cha kiburi, kinyume cha kibri, kinyume cha kujiona, kinyume cha ria. Mtu anatakiwa awe mnyenyekevu.
Sio kila jambo wewe ukawa kimbelembele tu, hapana. Yeyote anayejivika sifa hii, huyo ni sufi. Kwa ufupi, hizo ndiyo sifa za kila anayeitwa sufi. Kwa hivyo, ili mimi na wewe tukubaliane kwamba sufi sio jina baya wala sio sifa mbaya, basi lazima uizingatie vizuri hii darsa na hizi nasaha zangu za leo, zizingatie vizuri, uzielewe vizuri. Naamini tutakubaliana vizuri sana mimi na wewe, maana muda mrefu huko mitaani hili neno sufi limekuwa kama linaonekana kituko. Kuna baadhi ya watu hasa hiyo ni kazi yao, wanapita kwa wanasema wale masufi tu bwana, hawana maana yoyote, kazi yao kupiga piga kelele tu, kazi yao kupiga kelele. Wakati huo pengine mtu anamtaja Mwenyezi Mungu, lakini anaambiwa anapiga kelele. Huyu maskini ya Mungu hajui au alikuwa hajui kwamba moja katika sifa za sufi ni adhikru, kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo sifa ya nne ya sufi ni tawadhu. Nimezitaja hizo sifa nne, sifa kubwa maarufu na mashuhuri. Ziko nyingine mbalimbali, lakini hizo ndio sifa kubwa mashuhuri. Attaqwa, sufi anatakiwa ajipambe na ucha Mungu. Azuhudu, kuipa nyongo dunia, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema izhad fi dunya yuhibbuka Allah wazhad fima inda nnas yuhibbuka nnas, ipe nyongo dunia, Allah atakupenda. Maanake ipe mgongo dunia na vipe mgongo vile ambavyo viko mbele ya watu, watu watakupenda. Kwa hivyo zuhudi ni moja katika sifa za sufi. Sifa ya tatu na ya nne ni adhikru wa tawadhu, ni kumtaja sana Mwenyezi Mungu na unyenyekevu. Ahdafu sufi, malengo ya sufi. Tunamalizia kwa malengo ya sufi. Somo hili ni refu sana, lakini leo hii tunamalizia na ahdafu sufi, malengo ya sufi. Maana katika kumchambua sufi kuna mambo mengi ndani yake, kama nilivyosema, Uislamu ni akhlaq, ni tabia. Na tunapozungumza tasawuf, maana yake tunazungumzia akhlaq, tabia njema. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, hakika nimeletwa ili kuja kutimiza tabia njema. Kwa hivyo ni somo kubwa, somo pana sana, lakini kwa leo tutamalizia na ahdafu sufi. Tumemtambua sufi ni mtu gani, tumetambua sifa za sufi. Sasa huyu sufi huyu malengo yake ni yepi? Ima amejivika vazi la usufi au watu wanamuita sufi. Je, hii ni sifa mbaya? Hapana, sio sifa mbaya, sifa nzuri sana kwa kuyatizama malengo. Ukiyajua na kuyafahamu vizuri malengo, basi utajua kwamba usufi ni sifa njema na ni sifa nzuri sana ambayo kila Muislamu anatakiwa ajipambe nayo. Moja katika malengo ya sufi ni ataqarrubu ila Allah, kuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Yote anayoyafanya sufi, yale mambo ambayo wewe unayajua kwamba haya ni mambo ya usufi, lengo lake mtu huyu ni ataqarrubu ila Allah, kuwa karibu, kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Lengo la pili la sufi, tatuhiru nafsi, kuisafisha na kuitaharisha nafsi. Nilisema mwanzo nitakuja kufafanua hii tatuhiru nafsi. Tatuhiru nafsi ni nini? Tatuhiru nafsi yahdifu sufiyun ila tatuhiri nafsi min as-sifati salbiyati wal uyub. Kila sufi anafanya jitihada kuhakikisha kwamba anaitaharisha nafsi yake na sifa ambazo haziendani na mtu anayeitwa sufi. Ziko sifa mbaya zinajulikana, yako mambo ya aibu. Sasa sifa hizo ni muhali kujivika nazo hizo mtu anayeitwa sufi. Kwa hivyo anaisafisha, anaitaharisha nafsi yake na sifa hizo au na mambo hayo, kwa mfano kama kibri, kwa mfano kama husda, hasad. Hasadi ni nini? Ni atamani zawalu neematu li ghairi, mtu kutamani neema aliyopewa mwenziwe imuondoke, hiyo ndio hasad. Ria, hayo yote hayo mara nyingi huwa yanajikusanya ndani ya moyo wa mtu na kisha huitwa amradhul qulubi, maradhi ya nyoyo Au amradhu alqalbi, maradhi ya moyo. Hizo zote ndio sifatu salbia ambazo mtu sufi anatakiwa ajitwaharishe. Yani moja katika malengo yake ni kujitwaharisha, kuepukana na kujiweka mbali na sifa hizo. Lakini lengo la mwisho kabisa katika malengo ya huyu sufi ni tahqiqu saadati alhaqiqiya, kuufikia wema ule wa kikweli kweli, wassalam addakhili, na amani ya ndani ya moyo. Yani lengo lake kubwa huyu sufi kuhakikisha kwamba anaufikia wema wa kikweli kweli, wema ambao utakuwa ni sababu ya yeye kupata ufaulu mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, kama anavyosema Mwenyezi Mungu, wafaalu khaira la'allakum tuflihun, fanyeni kheri ili mpate kufaulu. Saada hiyo itakuwa ni sababu kwake pia ya kupata assalam ad-dakhili, salamu ya ndani, amani ya ndani ya moyo wake. Ataishi hali ya kuwa yuko vizuri kabisa na yuko huru kabisa. Insha Allahu taala, kwa darsa hii ya leo na nasaha zangu hizi za leo zinazohusiana na nani sufi, ni zipi sifa za sufi na yepi malengo ya sufi, naamini ndugu mtazamaji, tutakuwa tumekwenda vizuri, tumekwenda sambamba na utakuwa umenifahamu vizuri. Na kama nilivyosema, darsa hii ni ndefu sana, tutaendelea siku nyingine insha Allahu taala, Mwenyezi Mungu atakapotupa tawfiq. Wa ila huna wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.